On Jesus. Maisha yako yote tembea ukimtazamia Yesu.
Amen.
Petro alifocus na upepo, hakufocus na Jesus, akazama. Yesu alituma neno kwa Petro, Petro akaliamini. Nini kilichomfanya azame? Hakufocus kumwangalia Yesu na kuamini lile neno. Ilo pepo kwa sababu ilikuja kwa namna ya mwilini. Unanielewa? Vinavyokufanya wewe uiache imani ni vile vinavyokuja vinakuchoma choma katika mwili, katika moyo wako. Ukichoma kidogo unaiacha imani. Mwambie jirani, umeelewa?
Jirani, umeelewa?
Akija kuko jirani yako ambaye unafanya naye biashara hiyo hiyo moja pale duka lingine pale, mua sijui Msukuma sijui Mchaga. Haleluya.
Amen.
Ukiona yeye anauza sana kuliko wewe, tayari ni shida kwenye moyo wako. Mwambie jirani, tayari ni shida kwenye moyo wako.
Shida
Unaanza kuwaza sijui hapa nifungue wapi tena duka. Yaani wewe unatoka kwenye mazingira ya biashara kwa sababu ya kutishwa na mafanikio ya wengine. Maana wewe ni upepo, kama upepo wa Petro uliomtisha ndivyo ulivyokutisha wewe. Umetishwa na upepo.
Amen.
Haufanyi maamuzi kwa sababu una amani. Unafanya maamuzi kwa sababu umetishwa.
Amen.
Maamuzi yoyote unayoyafanya kwa sababu ya kutishwa hayanaga matokeo mazuri. Umeelewa?
Amen.
Mwambie jirani, hayanaga matokeo mazuri sana.
Hayanaga matokeo mazuri sana.
Ndio maana hata Yesu angefanya maamuzi nyakati zake za kutishwa na kile kinachoenda kutokea, angesema hivi, mimi siwezi kusulubiwa, angekimbia. Tayari tusingepata wokovu.
Amen.
Umeelewa? Maana yake hofu mnazomezeshwa na watu zinazuia wokovu wa Mungu kufanya kazi kwenye maisha yenu. Pigie Yesu makofi. Yaani hata kama mtu akikwambia hautafanikiwa, mwambie nitafanikiwa na nitakufanikisha na wewe. Full stop.
Amen.
Akikwambia wewe utashindwa, mwambie nitashinda na nitakushindia na wewe. Mwambie wewe hautafanikiwa, mwambie nitafanikiwa, nitakusaidia na wewe na ukoo wako.
Amen.
Umemmaliza tayari.